Kumbuka kusubscribe.
Aya ya 14 imetangaza wazi ya kwamba amebarikiwa au heri yeye azifuae nguo zake. Umesikia? Anawasema watu gani hapa? Anasema habari ya kufua uniform hizi? Hapana. Nguo hizo? Hapana. Heri yule aliyesikia maonyo ya neno la Mungu na kufanya matengenezo. Haleluya. Amesikia ya kwamba wizi sio mzuri mbele za Mungu akaacha. Akasikia uzinzi sio bora mbele za Mungu akaacha. Akasikia uchawi. Samani, kuna wachawi hapa? Wapo? Simameni. Naam? Yupo hata mmoja? Hivi wapo au hawapo? Usiseme wapo, sema tupo, tutajua ulipo. Imekaa sawa? Kwa hiyo ikiwa kuna mchawi miongoni mwetu, Biblia imetangaza wachawi ni dhambi. Sikia mahali popote pale ulipo, uchawi ni dhambi. Na ukiweza, wachungaji bado wapo, lete uchawi na chenyewe watachoma. Haleluya! Maana umeamua kufua nguo zako. Wizi na tabia zozote mbaya hizo, ukisikia kwamba Bwana hafurahii, umepokea baraka za sura ya aya ya 14. Haleluya, ya kwamba amebarikiwa yeye azifuae nguo zake, yeye aachae dhambi. Kwa maneno hayo mbinguni wataingia wadhambi. Nimesemaje? Hivi unanisikia vizuri au umeniacha? Kwa nafikia mbinguni wanaingia watakatifu? Naam? Wanaingia wadhambi. Kama leo ikitangazwa watakatifu peke yao wataingia mbinguni, sisi tutapata nafasi? Isipokuwa wadhambi watakaoingia mbinguni ni hao waliotangazwa kwenye aya 14, wamefua dhambi zao. Haleluya. Kutakuwepo na wachawi mbinguni, lakini walioacha uchawi wao, lakini nje watakuwepo wachawi waliong'ang'ania uchawi wao. Mmenisikia? Kwenye mji mtakatifu watakuwepo waliokuwa wazinzi zamani, kama ilivyo kanisani. Unajua kanisani hapa mtu ikitokea amefanya shida fulani kanisani akafutwa ushirika, watu wanamwangalia kwa dhambi hiyo, miaka nenda miaka rudi. Kweli ama uongo? Kumbe mwenzao alishaacha siku nyingi, yuko hatua yaani amekaribia kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi ya kuendelea kumkamatia mtu fulani, wewe ndio utakayechelewa na hiyo dhambi, mwenzio ameshachumpa ameenda. Haleluya. Maana swala la kufungiwa nje ni kuendelea kung'ang'ania dhambi uliokwisha kuionywa. Sijui kama nimebakiza watu wanaonisikiliza hapa. Wako wapi wanaonisikiliza? Punga mkono. Kwa hiyo mbinguni wataingia wadhambi waliokubali kuungama dhambi zao, ambao mimi ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananiunga mkono? Nani mwingine ananiunga mkono? Ha, wote wapungue, wote wapungue. Wamepungua wengine. Unataka kuwa mmoja wao? Unataka kuwa mmoja wao? Bwana Yesu asifiwe. Tangazo limetolewa kwenye Biblia, imesema ukitaka kuwa miongoni mwa watu watakaookolewa, haleluya, achana na dhambi yako, acha kusengenya, acha kusema uongo na kuufanya, acha uzinzi, acha kutamani mke wa jirani yako na mengine mengi yaliyoorodheshwa katika maandiko matakatifu.